Habari za usiku huu mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Msomaji Aziza Hassan, niko na mkalimani wa lugha ya alama Hamid Omar. Kwanza ni muhtasari wake. Wazazi nchini wametakiwa kuwekeza katika sekta ya elimu. Watu 12 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kujihusisha na udanganyifu wa kutoa ajira katika jeshi la kujenga uchumi. Rais mteule Joe Biden anatarajiwa kubadili sera za marufuku ya usafiri na kuirudisha Marekani katika mkataba wa Paris. Michezo. Wadau wa michezo wamejitokeza kuaga mwili wa rais wa shirikisho la mchezo wa nage marehemu Haji Sultani Tembe Haji Kaka. Habari kamili. Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewataka wazazi nchini kuendelea kuwekeza katika elimu ili jitihada hizo ziweze fursa na matunda bora yatakayowajengea watoto njia sahihi katika maisha yao ya baadaye. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Mheshimiwa Hemed Suleiman alieleza hayo kwenye mahafali ya 8 ya wahitimu wa chuo cha afya kilichopo mtaa wa kwa Mchina Mwanzo, Zanzibar School of Health, waliotunukiwa stashahada katika fani ya uuguzi na ukunga, ushauri nasihi, afisa tiba pamoja na astashahada ya ushauri nasihi, hafla iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Mao Zedong. Alisema wazazi na wazee umefika wakati lazima wabadilike na kujenga utamaduni wa kutumia nguvu zao kubwa katika elimu ya kizazi chao badala ya baadhi yao kuendeleza tabia ya kutenga fedha nyingi kwa ajili ya kuwafanyia sherehe kubwa watoto wao. Aliwapongeza wahitimu hao kwa kukamilisha mafunzo yao, lakini wanalazimika kujipanga upya kwa kazi iliyo mbele yao juu ya namna watakavyolihudumia taifa katika misingi ya uadilifu na uaminifu.
Ni kwa namna yoyote ile, popote ambapo utapata kufanya kazi, kazi yako utakayoifanya ni ile ile ya kuhudumia wananchi. Lazima uifanye kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo wahitimu, kazi kwenu.
Akigusia suala la udhalilishaji wa kijinsia unaowakumba zaidi wanawake na watoto wadogo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema umefika wakati watu lazima waachane na muhali kwa vile hapatapatikana hatia bila ya kuwepo ushahidi. Alieleza kwamba kwa kuwa maisha ya watoto hivi sasa yako hatarini, upo umuhimu wa kuanzishwa kwa mahakama maalum ya watuhumiwa wa udhalilishaji ambao kwa sasa umekuwa ukihusisha pia baadhi ya viongozi wenye dhamana kubwa katika jamii.
Jambo hili halitoondoka kama hatujakuwa makini. Lazima tuamue, kama ambavyo tutatoa maamuzi magumu kwenye maeneo mengine, na eneo hili tutatoa maamuzi magumu sana. Tuwacheni haya mambo, sisi wenyewe ndio tuna influence haya mambo yaendelee. Sisi wenyewe tuna influence haya mambo yaendelee. Wewe mwenyewe kiongozi unaingia kwenye udhalilishaji, inakuwaje? Halafu ukipanda hapa unasema maneno mengi. Tafadhalini, serikali ya awamu ya 8, tukigundua tu kama kiongozi unajihusisha na mambo hayo, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais atakuondosha ndani ya masaa 24.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliupongeza uongozi wa chuo cha elimu ya juu katika kada ya afya ya Zanzibar School of Health kwa kuanzisha mafunzo ya fani ya madawa yaliyotanguliwa na yale ya kukabiliana na majanga ambayo wataalamu wake bado ni wachache hapa nchini. Mapema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya chuo cha Zanzibar School of Health Bwana Ali Saleh alisema ndoto ya Zanzibar katika uimarishaji wa elimu inachipua kutokana na sekta binafsi kujitokeza katika kulea maeneo ya taaluma.
Amesema sekta ya taaluma kwa sababu ina mchango mkubwa wa kusaidiana na serikali kuu katika kuwafinyanga vijana, upo umuhimu kwa serikali kuu kuangalia upya masuala ya kodi kwa zile taasisi binafsi zilizokwisha jikubalisha kufanya kazi pamoja na serikali. Akimkaribisha mgeni rasmi katika mahafali hayo ya 8 ya Zanzibar School of Health, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi ameupongeza uongozi wa chuo hicho cha afya cha Mchina Mwanzo kwa uharaka wake wa kuwafinyanga vijana unaokwenda sambamba na kasi ya sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 katika kuhudumia jamii. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Watu 12 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kujihusisha na udanganyifu wa utoaji ajira kwa wananchi katika Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja, ndugu Kombo Khamis Kombo, amewaambia waandishi wa habari huko Tunguu kuwa watu hao wamewakuta ndani ya nyumba ya raia mtaa wa Tunguu wakiendesha zoezi la usajili wa ajira kwa vijana kujiunga na jeshi hilo.
Na kama polisi tunapopata taarifa kutoka kwa raia wema au kwa mtu mwingine yoyote, inabidi tufuatilie. Baada ya kufuatilia, kwa bahati kuna tukaweza kuwakamata hao vijana. Kuna watu ambao walikamatwa, watu 12 ambao tunawahoji, na tutakachokipata katika mahojiano kitatuelekeza kule kwa kuelekea, japokuwa kuna vitu vimekamatwa.
Waziri wa Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masud Al Mohamed amewataka wananchi kujiepusha na vitendo vya uhalifu kama hivyo.
Ni zoezi ambalo lina sura ya uovu kwa sababu moja, tumejiuliza maswali mengi, kwa nini likafanyike kwenye nyumba ya mtu? Sasa hili ni moja ya kiashiria kwamba ni zoezi ovu. Sasa tumesema tusiende ndani sana ili kutokuharibu upelelezi wenyewe.
Na kukutana na mkazi anayeishi katika nyumba hiyo ambaye amekanusha kutofahamu lolote kuhusiana na shughuli zinazofanyika katika nyumba hiyo.
Kwa sasa hivi unakwenda huu mwaka wa pili.
Kwa hiyo mwaka wa pili, lakini hujui nani anayemiliki nyumba.
Bali nimekabidhiwa nyumba na fundi, na kila wakati anakuja yeye fundi tu. Na
Kwa hiyo wewe aliyekukabidhi nyumba ni fundi.
Ni fundi aliyejenga, anaitwa Shaibu.
Wapi anaishi?
Anaishi Migombani.
Sheha wa shehia ya Tunguu ndugu Idi Ramadhan Chum amewataka wananchi kutoa taarifa endapo watagundua watu wanaofanya vitendo vya uhalifu kama hivyo.
Taarifa lakini kanaambia pia hana.
Naye hana taarifa.
Hana taarifa. Ndio hivyo alivyoniambia.
Kwa huna taarifa yoyote. Mmiliki wa nyumba hii unamfahamu?
Simfahamu, isipokuwa ndo najua tu kwamba bwana anakaa hapa kwa kipindi chochote, lakini mmiliki hasa simfahamu.
Nikiripoti Bwana Abdallah, ZBC.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amemwagiza kaimu mkurugenzi wa mamlaka wa viwanja vya ndege Fadhil Juma kufanya utaratibu wa kuwarejesha wafanyakazi wa kampuni ya ZAT waliogoma kutoa huduma kwa madai ya kuwa hawapati stahiki zao za kazi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Amemtaka kaimu mkurugenzi huyo kutafuta kampuni ya Transworld hadi pale watakapokubaliana kati ya wafanyakazi na mmiliki wa kampuni hiyo. Amesisitiza kuwa wafanyakazi hao kuhakikisha wanarudi kazini ili huduma katika kiwanja hicho ziendelee kama kawaida kwa ajili ya usalama wa ndege na abiria.
Sina huduma hapa, itakuwa na mimi kazi zangu haziendi. Kwa hivyo nikaona bora mimi nije nimuhusike kwa sababu ni mwenye uwanja, lakini ndo nisije peke yangu, aliposema mwanzo nije na mwenzangu ili mimi nashughulikia huduma za uwanja naye anashughulikia wafanyakazi ili huduma ziendelee mbele. Na kwa kweli tunashukuru na tunaomba Mungu inshallah matatizo yatatuke na tutakaa nao kwa pamoja ili tutatue matatizo yao.
Waziri wa Uchumi na Uwekezaji Mheshimiwa Mudrick Soraga amesema ni vyema kwa wafanyakazi kutumia busara zaidi katika kufanya kazi kuliko kuchukua maamuzi mazito ambayo yanaweza kuathiri uchumi wa taifa.
Kwamba haya mambo ni ya kwetu sisi ya ndani, yanasemeka, tunashauriana, lakini tusigome tu ghafla wakati tuko katikati ya kazi. Hiyo sio suluhisho. Kwa hiyo narejea tena wito wangu, haya yote nimeyakamata. Hakuna utawala, hakuna manager, hakuna overtime, hakuna night shift, sijui hakuna increments, hakuna holiday, yote tumeshachukua.
Anasema kwamba yanasemezeka.
Meneja wa ZATI Hassan Musa amesema amechukua jitihada katika kufuatilia kulipatia ufumbuzi tatizo hilo. Hali hiyo imeathiri utoaji wa huduma katika uwanja huo.
Na Chief Executive Officer wake, yani CEO, vile vile hayupo, Wapo Dubai.
Wapo wapi?
Wafanyakazi wa ZATI wamesema sababu kuu ya kufanya mgomo ni dharau waliokuwa wakifanyiwa na mkuu wa kampuni, ambapo kwa siku nyingi walimtaka kuwarekebishia mshahara, posho la siku ya mapumziko, muda wa ziada ambayo hayaendani na huduma wanayotoa.
Endelea kulalamika pale pale kwa sababu jamani, hili si swala zuri. Sisi malalamiko yetu tunataka yafike, yapate, yashughulikiwe.
Imeshakuwa sasa hivi ni muda mrefu wafanyakazi wanapiga kelele suala la maslahi kwamba yako chini, ni madogo, hayakidhi na hali ambayo tunafanya kazi ya international airport ambayo tunafanya.
Nikiripoti Ntumandi Kipevu, ZBC.
Mgogoro wa maji kati ya wananchi wa kijiji cha Mnarani shehia Makangale wilaya ya Micheweni na mwekezaji wa hoteli ya kitalii ya The Ayana umepatiwa ufumbuzi baada ya serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba kuzikutanisha pande hizo na kufikia makubaliano ya kumaliza tofauti zilizodumu kwa muda mrefu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Wananchi hao wameshauri mwekezaji huyo kuchimba kisima ambacho pia jamii itanufaika, ambapo suluhisho likatakiwa mwekezaji huyo kutumia mashine zake kusambazia maji kwa wananchi kwa wakati wa mchana na usiku apeleke kwenye hoteli yake.
Haiwezekani kumsaidia yeye, yawezekana achimbe na yeye tupate na sisi. Sasa si yeye kama tutamsaidia yeye, faida yetu sisi tutakopata kwake ni
Mwekezaji saa hivi au saa hizi yeye akantia pampu ya kuvutia maji, lakini sie hatuna. Anavyoona hivyo hajatosheka, kankwenda tia hizi mbili ili nini apate avute maji kwa wingi. Sasa sie akivuta kule sie maji, akivuta kule sie maji hatupati.
Watufungie zile mashine ambazo kwamba wanasukumia wao, tusukumie katika jamii. Je, yatafika maji? Ili watusaidie, wasisukume ndani ya siku 3, mchana kuanzia saa 12 asubuhi wasukume katika jamii mpaka saa 12 jioni.
Awali mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Pemba na afisa kutoka mamlaka ya vitega uchumi Pemba wametoa ushauri huo kwa mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu, akipongeza kupatikana ufumbuzi wa mgogoro huo.
Matumizi yameongezeka hasa kipindi cha kiangazi ndio tunapopata shida. Kwa hivyo matumizi ndicho ambacho kimepelekea huduma ya maji kupungua, lakini hayo yote yameshatokezea. Uwekezaji upo, wananchi tupo.
Wawekezaji wasaidie kupampu maji kupeleka kwenye maeneo ya wananchi mchana, usiku maji yatolewe kwa volume hiyo hiyo inayotolewa. Mwekezaji apampu maji aelekeze katika mradi wake.
Niwaambie tu kwamba mimi nafarajishwa sana na utendaji wenu, nafarajishwa sana na usimamizi wenu. Imani yangu kwamba wananchi hawa leo hii wataisema vizuri serikali, kwa sababu walikuwa wanailalamikia serikali yao. Yote haya ilikuwa wanaiona kwamba serikali haitimizi wajibu wake.
Nikiripoti mimi ni Hamis.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amehimiza vijana kuwa wabunifu wa kutafuta njia za kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo ya ukosefu wa ajira. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Ameeleza hayo katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA Maruhubi wakati akifungua mashindano ya ubunifu wa kuibua vipaji vya kutatua changamoto katika jamii. Amesema pamoja na kuwa wabunifu wa kutatua changamoto hizo, waziri pia amewataka vijana nchini kuacha uzembe wa kila aina, ikiwa ni pamoja na kuepuka kutumia dawa za kulevya, hali inayowasababishia kutokuwa na malengo ya maendeleo.
Kama tunavyojua kwamba sekta ya utalii ni moja kati ya eneo muhimu linalokuza uchumi wa taifa letu. Hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na serikali yetu tukufu ikiongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya kukuza na kuboresha utalii kwa malengo ya kukuza uchumi, tukijua kwamba sekta ya utalii ndio sekta pekee ambayo inaingizia serikali pato kubwa ukilinganisha na sekta yoyote ile.
Makamu mkuu wa chuo cha SUZA Bi Zakia Abubakar amesema mashindano kama hayo yanapaswa kuvishirikisha vyuo mbalimbali nchini.
Ukiwa unashindana na watu wengine hata wa ndani, unaweza kujipima niko vizuri kiasi gani, lakini kwa bahati mbaya kutokana na ufinyu labda wa budget hilo haliwezekana, lakini tutafurahi sana mara nyingine kama tuta expand sio kwa SUZA tu bali hata kwa nje, na kutuona sisi kwa kiwango gani vijana wetu wamekuwa ni mahiri katika mambo ya ubunifu.
Mratibu wa mashindano hayo Saidi Yunus amesema mashindano ya namna hiyo ni muhimu kwa wanafunzi na vijana, kwani yanawawezesha kuwa wataalamu wa kutafuta njia za kuondoa shida zao.
Kwa kuweza kuangalia changamoto ambazo zimo katika jamii na baadaye changamoto hizi kuwapa wanafunzi na kuweza kuzitafutia matatizo. Kwa hiyo ni njia ambayo inawafanya wanafunzi wetu kuweza kwenda sambamba na skills ambazo zinatakiwa katika karne hii ya 21.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.
Shukran Asha Haji kwa taarifa yako. Wananchi wa Mwachealale wamesema njia yao imekuwa kero kubwa, hali ambayo inasababisha usumbufu kwa watumiaji. Mwandishi wetu Sbetu Amor na taarifa zaidi.
Si yangu mwanangu wa mwanzo 92 nimemzaa ndani ya gari ya ng'ombe.
Wakizungumza na shirika la utangazaji Zanzibar, wakazi wa eneo hilo wamesema tatizo hilo limemudu kwa miaka mingi na wanaosumbuka zaidi mama wajawazito, ambapo baadhi ya siku hujifungulia njiani wakati wakienda hospitali.
Uchumi wa bluu, watu wa Mwachealale na sie tung'are. Hatuna njia sie, hatuna skuli sie, mwisho darasa la 6.
Kanyoosha kidole chake, njia hii ifanywe kazi mpaka nafikiri itokeze Mkokotoni.
Kwa maana nilichokisema kwa kero hili, hizo njia zote kongwe, Mwera Pongwe kongwe, Meli Sita kutoka Kitopele kongwe, ukija njia ya Cheju ndo kabisa. Hii ndio njia ya mwanzo kutajwa na serikali kwa tatengezwa kwa lami.
Mjumbe wa sheha wa shehia Mwakaje Makungu Hamdani amesema tatizo hilo limesababisha wenye vyombo vya usafiri wa abiria kugoma kuitumia njia hiyo ili kuepusha vyombo vyao kuharibika.
Lakini kwa bahati, kutokana na ubovu wa barabara, changamoto hii imekuwa mara kwa mara, ile gari inaharibika. Kwa imefika hatua sasa hivi ile gari imelala, ina huu mwezi wa 6 sisi tulikuwa tukitengeneza mpaka imeshatushinda ile gari. Kwa hiyo pia tunaomba viongozi watusaidie.
Kaimu mkurugenzi wilaya ya Magharibi A ndugu Amur Abdallah amesema ujenzi wa njia hiyo ya kilomita 5 kwa kiwango cha lami unapaswa kufanywa na serikali kuu, kwani uwezo wa taasisi yake ni kuweka kifusi.
Manake UUB au ni serikali kuu, wao ndio responsible wa masuala haya. Kwa kama ni baraza la manispaa, mara nyingi tunakuwa tunaangalia madiwani wanakuwa wanatupa vipao vyao mbele kwa zile barabara zao za ndani. Sasa wanapotuletea sisi, wajibu wetu ni kuchukua kuweka kwa hatua ya mwanzo kile kifusi ili zile barabara ziweze kuondosha ule usumbufu kwa wale wananchi pale.
Kila unapopita barabara, barabara, barabara. Lakini hii ni njia ya Mwachialale ambayo wananchi inawapa usumbufu wakati wa kufanya harakati zao, ikiwa usiku, mchana na hata alfajiri, hususan wakati wanapotaka kusafirisha mazao yao. Hivyo basi, wizara husika inatakiwa kuliangalia hili ili kuondosha zile kero ambazo zinawapata wananchi wa maeneo mbalimbali. Nikiripoti kutoka Mwachialale, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.
Asante Sbetu Amur kwa taarifa yako. Serikali ya wilaya ya Kaskazini imesema itahakikisha inawashikilia na kuwafikisha katika vyombo vya sheria wote wanaoingiza dawa za kulevya ndani ya wilaya ya Kaskazini A na B ili kunusuru nguvu kazi ya vijana isipotee. Tujiunge na Mbwana Abdallah kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa shehia ya Mkataleni huko Maonda, kaimu mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Sadifa Juma Khamis amesema Hatua hiyo itasaidia kupunguza wimbi la uuzaji na utumiaji wa dawa hizo katika wilaya hiyo. Kaimu huyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Kaskazini A ameiomba jamii kumpa ushirikiano katika kuwafichua wanaoingiza na kuuza dawa hizo pamoja na kuanzisha zoezi la kuwakamata.
Anayevuta bangi maana yake anajua nani anauza madawa, yani nazungumzia kwa ujumla wake madawa ya kulevya. Mimi si niko kaskazini, na bahati nzuri ni mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, na wajibu wa kuhakikisha haya mambo yanafanyaje, na katika eneo ambalo kweli mimi nitapambana kweli kweli ni eneo hili.
Polisi jamii Ramadhan Khamis Makame na mwananchi wa eneo la Mahonda ndugu Khalid Pembe Juma wamesema polisi wa shehia ya Mahonda pamoja na baadhi ya wananchi wanashindwa kutoa ushirikiano pale polisi jamii wanapowakamata wahalifu hao.
Ulinzi shirikishi tumepewa askari shehia wa kufanya naye kazi, na hatuwezi kutoka doria bila kuwa naye askari shehia. Lakini yule askari shehia kila tunapokuwa tunapanga doria, yeye huwa anadhalilika.
Wazee ndio wamekuwa wao wagomvi wa kugombana na polisi jamii, na wakati ukitizama hawa ndugu zetu na watoto wetu ndio wanaoharibika.
Kaimu OCD Kaskazini B Inspekta Mwinyi amesema kufanya doria pamoja na ulinzi wa raia ni jukumu la jeshi la polisi, lakini uhaba wa askari katika kituo cha Mahonda inasababisha baadhi ya siku kukosa ulinzi wa doria katika sehemu hizo.
Pamoja na uhaba wetu, hilo ni jukumu letu kuzuia uhalifu, lakini wananchi vile vile wametambua kwamba ni jukumu lao la kufanya ulinzi, ndio maana wako tayari kushirikiana na sisi.
Nikiripoti Mbwana Abdallah, ZBC.
Mkuu wa wilaya ya Kati ndugu Marina Joel Thomas amewataka wakulima wa bonde la mpunga Cheju kuitumia kamati iliyoundwa ya kusimamia shughuli za uendeshaji na uwekezaji wa miundombinu ya umwagiliaji maji inayoendelea kujengwa na wakandarasi wa China na Korea huko bonde la mpunga Cheju. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akizungumza na wakulima na watendaji wa sekta ya kilimo na masheha wa shehia tano za maeneo hayo juu ya kujadili maendeleo ya bonde hilo na matatizo yanayowakabili, amesema kuundwa wa kamati hiyo kutasaidia kusimamia na kutoa taarifa kwa wahusika ili waweze kulima kilimo cha kisasa ambacho kitawaletea tija na mavuno mazuri. Wakulima hao walimweleza mkuu huyo wa wilaya juu ya wizi wa vifaa unaofanywa hapo na kupelekea kuchelewa kumaliza kwa mradi huo pamoja na uondoshaji wa udongo katika eneo hilo unaodaiwa kufanywa na mkandarasi huyo, jambo ambalo liliwapa hofu ya kukosa mavuno yanayotarajiwa. Akizungumza kwa niaba ya wenziwe, Bwana Kasim Suleiman Mdunga amemshukuru mkuu huyo kwa kuunda kamati ambayo itasaidia kuwabaini wanaofanya wizi huo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji ndugu Mansura Amos Kasim amesema tukio hilo la uibwaji wa mafuta, vifaa na uondoshaji wa udongo katika mradi huo wenye ukubwa wa hekta 691 ni kinyume na makubaliano yao ya mkataba, kwani bonde hilo linawategemewa na wananchi wa maeneo mbalimbali, hivyo wameahidi kumchukulia hatua mkandarasi huyo ikiwa pamoja na kukatisha mkataba pindi atakapobainika ana makosa. Nikiripoti ni Mimi Rukaiya Haji wa ZBC.
Shukran Rukaiya Haji. Wananchi wa wadi ya Mtofaani jimbo la Welezo wameshiriki katika ujenzi wa taifa wa kujengwa kwa barabara ya ndani katika shehia yao ambayo ilikuwa kero kwa muda mrefu, hasa kipindi cha mvua. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Wito wangu kwa wananchi, kwa tunaomba tumpe ushirikiano kiongozi wetu hapa, tusimvunje moyo na tuweze kushirikiana katika kujenga taifa.
Wakizungumza na ZBC katika ujenzi huo wamesema hatua hiyo imeleta faraja kwao, kwani njia hiyo ilikuwa haipitiki na baadhi ya wasafirishaji wa vyombo vya moto walikuwa wagumu kusafirisha abiria kutokana na njia hiyo kuwa mbovu.
Tukiweka kifusi peke yake, siku za mvua kifusi kinaondoka na hali inajirejea vile vile. Kwa hiyo tumekubaliana na viongozi wetu kupitia Mheshimiwa mbunge, mwakilishi pamoja na madiwani wetu kwamba tutakapokuwa tunaweka Vifusi katika barabara yetu, basi kulingana na hali ilivyo ya jiografia ya jimbo hili, tumeamua tuweke na zege juu.
Viongozi wa jimbo la Welezo akiwemo diwani na mbunge wamesema kazi walioifanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kivitendo katika kuondoshea kero wananchi wake.
Barabara hii ni kilio cha muda mrefu sana. Tumeona Mwenyezi Mungu ametujalia, ipo haja ya kuitengeneza mapema ili kuondosha usumbufu wa wananchi ambao wanapata katika shehia hii ya katika jimbo la Welezo.
Injinia teknisha wakala barabara UUB Omar Mohamed amesema wameamua kujenga barabara hiyo kwa zege ili kuipa uimara kutokana na njia hiyo kupita kwa maji mengi wakati za mvua ili iweze kudumu.
Hii ndio itakuwa njia pekee ambayo itafanya ubora wa hii barabara kudumu kwa muda mrefu. Kwa maji yatapita, lakini bado barabara itabaki salama kwa wakati wote. Ni miongoni mwa ujenzi wa barabara ambazo zinatengenezwa kwa kiwango cha viwango mbalimbali, kwa lami, kwa zege na kadhalika.
Barabara hiyo yenye urefu wa mita 250, ujenzi wake utagharimu shilingi milioni 15 hadi kukamilika kwake. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.
Kaimu mkurugenzi Baraza la Manispaa wilaya ya Magharibi A, Amur Ali Abdallah amewataka wakazi wa shehia ya Mtoni kuacha kutupa taka chini na badala yake watupe taka katika sehemu husika iliyotengwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Amesema hayo wakati wa kusafisha taka zilizozagaa katika jaa la Mtoni na kufahamisha kuwa utupaji taka ovyo ni uchafuzi wa mji wa Zanzibar na chanzo cha kuibuka maradhi mbalimbali.
Katika sehemu kama hizi za umwagaji wa taka katika yale maslagi, basi waweze kufuata zile sheria zetu, kwa sababu wao kwa hapa wanamwaga taka nje, kwa ndio maana hili jaa limejaa huku nje, wakati ndani kuna maeneo ambayo ya kuweza kuzika zile taka. Sasa mimi naomba sana wananchi waweze kufuata utaratibu jinsi wa kuweza kuzika zile taka katika mpangilio mzuri katika haya maeneo yetu.
Msaidizi mkurugenzi huduma za jamii, mazingira na maendeleo, Baraza la Manispaa Magharibi A amesema hali ya kuweka mji safi itachochea wageni wengi kuingia nchini kwa shughuli za utalii ambazo kwa kiasi kikubwa huchangia pato la taifa.
Yetu leo kuendelea majaa ya Welezo, vile vile Betrasi na vile vile Mtoni. Lengo na madhumuni katika uzoaji huu wa taka ni mwendelezo wa kuweka mji wetu uwe safi na usiwe na taka na kuondoa uchafu maeneo yote yanayoishi wananchi.
Sheha wa shehia ya Mtoni Kidatu, Muki Makameusi, ameshukuru manispaa kwa kufanya shughuli hiyo na kuwasihi wananchi wa shehia yake kutotupa taka ovyo.
Kuzungumza na walinzi wetu hapa wa KMKM watusaidie na waskari jamii ambao na vijana hapa watakuwa waona watu waharifu, ili tuchukue hatua zinazostahili, tuwapeleke manispaa kwa mashtaka.
Nikiripoti Mbwana Abdallah, ZBC.
Watoa huduma na wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wametakiwa kujiepusha na vitendo vya udanganyifu katika utoaji wa huduma ili kufanikisha malengo ya mfuko huo. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Meneja wa mfuko huo Zanzibar, Ismail Nuhu Kangeta, amesema kuna baadhi ya watoa huduma wasio waaminifu kwa kushirikiana na wanachama wa mfuko huo wamekuwa wakiazimana kadi za bima, jambo ambalo halikubaliki katika mfumo huo.
Vitendo vya udanganyifu, baadhi ya vituo vimeshawahi kupatikana na vitendo vya udanganyifu. Hatua kubwa ambayo mpaka sasa hivi tumezichukua ni kuwakata madai yale ambayo yanahusiana na udanganyifu uliofanyika. Kwa hiyo tutoe wito kwamba siku zinapozidi hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa, sio tu kukata madai, pia kuwapeleka kwenye vyombo husika kwa ajili ya kuchukulia hatua zinazostahiki.
Aidha, wamesema katika mfumo huo wamekuwa na bima kwa ajili ya watu waliokuwepo katika ajira ya serikali na binafsi, bima ya watoto, bima ya afya kwa wanafunzi na bima ya vifurushi.
Tuna bima kwa ajili ya watu walioko kwenye ajira kama wafanyakazi wa serikali na taasisi binafsi, tuna bima ya watoto, tuna bima ya afya kwa wanafunzi na tuna bima ya afya ya vifurushi. Kwa hiyo kwa sasa tunauza huduma zote kwa watu wote ambao wako tayari. Kwa hiyo maonyesho haya yanatupa fursa kuona waajiri wapya ambao tunafanya mawasiliano nao kwa lengo la kuwasajili kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Lakini pia hapa ni fursa kwa watu kuja kuweza kujiunga na Toto Afya Kadi, kujiunga na vifurushi na kujiunga na waajiri mbalimbali. Wanakuja hapa wanapata taarifa. Kwa hiyo ni eneo zuri kwa ajili ya kutangaza huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Baadhi ya wananchi wameeleza kufurahishwa na elimu waliopatiwa na watendaji wa mfuko huo na kuahidi kufuatilia huduma za mfuko huo. Nikiripoti ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali imetakiwa kuiga mfumo wa elimu ya Cambridge ulioanza kutumika Uingereza na kusaidia wanafunzi wengi kufaulu. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Na wazazi walezi, ni kwamba tutumie fursa hii adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Wakizungumza na ZBC, wazazi waliofika katika sherehe hizo za ufunguzi wa skuli hiyo ya Zanzibar Cambridge Academy iliyopo Mpendae wamesema hatua hiyo itasaidia kwa vijana wengi wa Kizanzibari kuweza kufaulu na kuondokana na mfumo wa elimu wa zamani.
Utaondoa lile kundi ambalo linaacha kundi form 2 wanafeli, kundi form 4 wanafeli, au kwa wakati mwingine wanafika mpaka form 6 lakini anashindwa kupata nafasi ya kwenda chuo.
Wanafunzi wengi wa Zanzibar ambao hatimaye kutaka kujiunga katika masomo katika vyuo vya nje. Kwa hivyo nadhani na hii ni fursa nyingine ya kuwapa fursa ya kupata credit ambazo vile vile watazitumia kama ni entries kwenda kwenye vyuo vingine.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Haris Omar Ali amesema mfumo huu wa elimu ya Cambridge una faida kubwa, kwani unawezesha kuwasaidia wanafunzi wengi kwenda elimu ya juu.
Baada ya kuona uzuri wa mtaala huu nikaona hapana, ni bora tuulete Zanzibar kwa sababu unatoa fursa kwa wanafunzi wengi kuweza kuenda chuo kikuu. Sio kuwa ni rahisi, no, isipokuwa silabasi yake ilipopangwa, mtoto anafundishwa kitu ambacho anakwenda kukitumia kwenye field zote, ziwe za biashara, ziwe za science zote.
Mkurugenzi wa skuli ya Zanzibar Cambridge Academy Dr. Suleiman Ali Yusuf amesema ameamua kuanzisha kwa mfumo huu wa elimu Zanzibar kwa vile una mafanikio makubwa na wana mpango wa kujenga kampasi ya Cambridge huko Fumba ambayo itatoa taaluma ya ujasiriamali pamoja na uandishi wa habari.
Kwa hivyo sisi tukaamua badala ya vijana wetu kwenda Dar es Salaam kutafuta Cambridge, tuwawekee hapa hapa Zanzibar. Na kama ambavyo tumezungumza katika hotuba yetu ni kwamba tuna nia ya kuhadid, yani ya kupanga kabisa. Kijana atakuwa anajijua mapema kwamba fani yake itakuwa ni nini, na huu ndio utaratibu ambao Cambridge wanaokwenda nao.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Shadia Mohamed ndio inakamilisha habari za kitaifa. Baada ya matangazo yafuatayo, tutaletea habari za kimataifa.
Gusa watu, hilo halina shaka, kwa sababu ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu wako katika taasisi mbalimbali, lakini tukubaliane na moja tu kwamba tutahakikisha haki inatendeka, hatutomwonea mtu yoyote.
Kwa nini ubaki na habari nusunusu? Pata habari kamili kwa kusoma magazeti.